Kwa sababu hata biashara yako pia inatakiwa ijue kwamba una Mungu. Angalia mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Remember, nimekwambia unabii, kila unabii unaotoka kwako ni amri. Maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati maana yake kitabu hiki cha sheria, kitabu hiki cha amri kipo kinywani mwako. So kila neno unalolitamka ni amri kwenye atmosphere, amri kwenye hiyo ndoa. So when you speak and you declare, hiyo hali inakuwa amri. Ndoa yangu itakuwa nzuri, ndoa yangu itakuwa bora, ndoa yangu itakuwa bora kati ya ndoa Afrika, ndoa yangu itakuwa bora kati ya ndoa nzuri duniani. Remember, when you speak it, itaonekana. Sema amen. Ukisema biashara yangu itakuwa kubwa, you speak that word. Lile neno ndilo ambalo litakuwa. Maandiko yanasema nikatabiri kama nilivyoamriwa. Maana yake ile amri ilikuwa tayari kwenye ulimi wake. Anasema I prophesy as I was commanded. So remember, it is a prophecy, but it was a command. It was a command because he was commanded by God. Na lile neno aliwekewa kwenye ulimi. Kuna neno Mungu ameliweka ulimini mwako, mimi ni tajiri. Kuna neno Mungu ameliweka ulimini mwako, mimi nina afya. Kuna neno Mungu ameliweka kwenye ulimi wako, mimi ni billionaire. Kati ya young billionaires, I'm one of them. I'm one of them. Mimi ni billionaire. You people mnaoniangalia, mnamwangalia billionaire. Watch me carefully. I'm a billionaire. Watch the tie that I'm wearing. I'm a billionaire. Maandiko yanasema and I prophesied as I was commanded. Nikatabiri kama nilivyoamriwa. Yes. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Bwana akachukua akamgusa Yeremia kinywa chake, akagusa ulimi wake. Akamwambia, angalia, nimekugusa ulimi wako, nimeweka maneno yangu kwenye kinywa chako. You people, angalia mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. So bones were supposed to respond to a command. It was not just a prophecy, but it was a command to bones to respond. Ilikuwa ni amri kwenye mifupa kwamba iitikie ya kwamba at that moment inapokea uhai, at that moment inapokea nyama. Hatujui nyama zimetoka wapi, but what we know, nyama lazima zitokee. Angalia, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. So unakutana na mifupa inafanya hivi ti ti ti, umekaa unaangalia mifupa inaanza ti, kanakuja kakidole kama aka kakiganja, aka kakiganja kama kalikuwa kapo mfano mjini, kakiganja kanatoka huko kanakimbia ti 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 ti, kanakuja kanatafuta mwenzie yuko wapi, kanakaa pa, kanatafuta kanakaa pa, kanatafuta kanakaa. Unanielewa? Kila kiungo kwa mwili wake kitaje, kila kiungo, miguu, mikono, tumbo, sehemu zote za siri zikakaa sawa. Makalio yote yakaja, linakuja fuvu la kwenye kalio linatafuta kwa sababu kalio jembamba lilikuwa liende kwa kalio pana. Kila kitu kikaenda mahali pake. Anasema as I was commanded. Kulikuwa hakuna kitu kinaenda bahati mbaya, kila kitu kilienda mahali pake. Mwenye kichwa kikubwa, kichwa chake kikubwa kilienda, kilikaa pale. Mwenye kichwa kidogo, huwezi kukuta mtu alikuwa na sura ya kike mwili wa kiume. Mwenye sura ya kike na sura yake ya kike. Remember, hivi vitu vyote vina respond to the word. Maana yake nini? Unaweza ukakaa mahali, yule mchumba wako ambaye ni mifupa sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, au yupo na mahusiano na mwanamke mwingine.
Ni mifupa hiyo. Do you understand me? Manake ni wakati ambao ataanza kujikusanya mwenyewe from far. Anaanza kuja kwako. From far anaanza kuja kwako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Maandiko yanasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na nini? Palikuwa na mshindo mkuu. Na remember, kila mfupa unatafuta mfupa mwenzie, kiti kiti, pa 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 pa, ndo mshindo uliotokea. Umenielewa ninachoongea? Na remember, lile bonde lilikuwa limejaa mifupa. Palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana. Mifupa ikafanya nini? Mifupa ikafanya nini? Meno yanaanza kusogelea, vikeno vile vimebaki vinaanza kufanya nini? Ikaanza kusogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Hakuna mfupa ulioenda kwa mfupa mwingine, kila mfupa ulitafuta mfupa mwenziwe. So kama huyu alikuwa ni Enoch, au huyu alikuwa John, mifupa ya John ilitafuta mfupa ya John mwenzie. Umenielewa ninachoongea? Kama ilivyo kwenye ndoa, utakavyoenda kuolewa mwezi wa 6. Nasema hivi, mpaka mwezi wa 6 mfupa wa John utakutafuta wewe. Nasema mfupa wa Esther utakufuata wewe. Maandiko yanasema mifupa ikasogeleana. Umekaa muda mrefu, una miaka 40 mpaka sasa hujaolewa. Una miaka 30, 33, 34, 35 mpaka sasa hujaolewa. Nasema hivi, mfupa wako utakutafuta kwa jina la Yesu. Nasema mfupa wako utakutafuta kwa jina la Yesu. I prophesy to you ya kwamba mfupa wako utakusogelea. Maandiko yanasema mfupa ukaanza kumsogelea mfupa mwenzie. Unakutana na huyu, unasogelea. Yupo Amerika, lazima aanze kukusogelea. Angalau asogee Tanzania. Haleluya. Kama yupo Kenya, lazima apate trip ya kuja Tanzania akutane na wewe. Anaanza kukusogelea. Sema amen. Maandiko yanasemaje? Wakaanza kusogeleana, sogeleana, sogeleana. Maana yake kama kidole kilikuwa mbali, kile kidole kingeanza kutafuta. Umenielewa? Unakutana na mguu mmoja unakimbia huo. Remember, they are responding to the word at that moment. So when they were responding to the word, unakutana na mguu mmoja unakimbia. Unasema why this? Kwa Ezekiel, najua at that moment for sure Ezekiel amekaa, alikuwa marveled, anashangaa. What is this? Akutana na kimguu hicho kinatoka kinapita kama robo shada bahada. Anaangalia because alikuwa na prophesy kama alivyokuwa commanded. Maana yake akitabiri alikuwa anasubiri lile neno alilotamka litimie. Remember, at this moment after prophesying, he was just waiting for that word to come to pass. So anaangalia movement zinazotokea, ndo anarekodi ilitokea tetemeko. Kwa sababu gani? At that moment life imeingia kwenye mifupa. Mifupa iliyokuwa imelala, anakutana na mfupa umeinuka. Unakutana na kifuvu cha kichwa alafu kinakimbia. Umenielewa ninachoongea? At that moment after that prophecy, so they were just responding to the word. Let me tell you, hakuna situation ambayo haiwezi ka respond to the word of God. There is no situation that cannot respond to the word of God. Mungu akiweka neno kwenye kinywa chako, just prophesy. Prophesy. The Bible says, and I prophesied as I was commanded. Nikatabiri kama nilivyoamriwa. So when I prophesied, nikaanza kusikia earthquake. Nikaanza kusikia kishindo cha ajabu. Rekabada zokotoliga rekrahados. Watu wanaanza kukusanyika kuijia biashara yako. Kuna kishindo cha watu kukusanyika kuijia biashara yako. Kuna kishindo cha watu kukusanyika kuijia ofisi yako. Kuna watu wanaanza kutafuta jina lako. Kuna kishindo cha watu. Rakidabahadabas. All people are searching for your name in the internet. They are searching your name. They are searching, where is this name? Who is this Apostle David Mbembela? Who is this? Who is this? They are searching my name. Hayagabas. Roskabrendia Satalabahades. Legrahasco Barina Antegrahiros. Ratayande Lebasia. I see my name everywhere after 6 months.
After 6 months, I see my name everywhere in this nation. Everywhere in this nation. Everywhere in this nation. Remember, people will search for it. Everywhere. Everywhere. Rekabrato seki manda lebasia. And I prophesied as I was commanded. And I prophesied as I was commanded. Prophesy. Tabiri unachotaka kuona. Maandiko yanasema pamoja na kwamba nilikuwa kwenye bonde lililojaa mifupa. Mifupa ilikuwa inatisha, mifupa inaogofya. Ilikuwa mikavu, sio mikavu kawaida, mikavu. Mikavu kupita kawaida, mikavu sana. Situation inawezekana ikawa ngumu ngumu sana. And you can prophesy over that situation. Tabiri. Tabiri unataka kuona nini? Tabiri unataka kuona nini kwenye hiyo ndoa? Tabiri unataka kuona nini kwenye hiyo biashara? Tabiri unataka kuona nini kwenye akaunti yako? Rekoske brahadas. Lakadoske mante libra kataba. Prophesy. Pareshi adabaya. Mantele graso talagadis. Anasema mfupa ikasogeleana kwa mfupa mwenzio. Mfupa kwa mfupa. Yes. Naona kuna watu wanakuja wanaijiria huduma ya World Shakers.
Amen.
Kumbuka ni mfupa unasogelea mfupa. I want to tell you, people will come.
Amen.
I don't care makanisa mengine yamejaa kiasi gani. I don't care about it. But what I know, mifupa itakusanyana. Kwa sababu they are going to become a great army. It is going to be a great army. So they will gather. These dry bones will gather. These dry bones will gather. I prophesy this morning. Chochote cha kwako ambacho kilikuwa kama mifupa mikavu kinapokea uhai. Kinapokea uhai. Na mifupa hiyo inakusanyika. Wateja wako waliokuwa kama mifupa mikavu wanakusanyika. Wanakuja na pesa, wanakusanyika. Washirika ambao walikuwa hawana hela walikuwa kama mifupa mikavu. Ukiambia michango ya kanisa hawezi kutoa, anasema I prophesy right now. Wanakusanyika na fedha. Paza hallelujah. And I prophesied as I was commanded. Yes. Kwa neema ya Mungu nachunga kanisa tajiri. Kwa neema ya Mungu. Rekeda bahado sakada. Nachunga mamilionea na mabilionaires. Nachunga wabunge na mawaziri. Ha. Nachunga maraisi. Kabose diamanto krobasa. Leka baratosa mandele basia. Kati ya kanisa ambalo linachunga viongozi wa nchi, it is World Shakers. It is World Shakers. Sio kwa bahati mbaya au bahati njema. I'm telling you, we carry that light. We carry that light. We carry the light that attract the member of parliament. We carry the light that attract the presidents of the nations. Hallelujah. Mashaka barados kabarias. They gather, they gather, they gather together. Hallelujah. Hey, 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 hey. Mfupa kwa mfupa mwenzio. Let us go. Mstari wa 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi. Remember, yani it was just like nimechukuliwa kwenye creation process. Now I see everything that is going on. Naona kuna mishipa pa, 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 inatokea. Yendo rakadabahades. Ghafla ninaona kuna nyama. I don't know nyama zinatoka wapi. But remember, I prophesied as I was commanded. I prophesied as I was commanded. Hali iliyokuwa ilikuwa ni mbaya. So at that moment I prophesied. Ilikuwa ni skeleton imesimama. Gam. Kama ingekuwa ni leo, you see maskeleton. But anasema nikatazama vizuri and I saw vimishipa. Asema ghafla nikiwa naangalia tena, naona nyama inafunika mishipa. Ghafla naiona ngozi. Angalia, angalia. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu ya nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Angalia, I prophesy. Mijitu imesimama, handsome, beautiful, lakini ndani yake haina pumzi. Una washirika wamesimama, wamejaa kanisa, lakini hawana pumzi ya fedha, hawana pumzi ya ndoa. Yaani humu ni mabachela amekaa yote anacheka. Hawaoani, hakuna pumzi ya ndoa. Nobody thinking about marrying someone. Wote wamekaa mle. Remember, it is an army, but there is a certain area that lack life. Hao watu wamekusanyika, lakini kuna baadhi ya maeneo hawana uhai ndani yao. Hawana uhai kwenye biashara, hawana uhai kwenye ndoa zao. Unakuta ni kanisa, lakini every day una kesi za ndoa. That is not the plan of God. Kwa tafsiri rahisi, manake kwenye hilo eneo wamekosa uhai. And I'm a pastor, I'm just pastoring a church ambalo sasa hilo kanisa lina watu ambao kwenye hilo eneo they suffer. And I prophesied as I was commanded. The only thing, the only tool that I have for that army to come alive is the word in my mouth. Kitu pekee ambacho ninacho kwenye ulimi wangu, nakaa na watu wenye tabia zisizoeleweka, watu ambao wana tabia za ushoga, watu ambao wana tabia za ulevi, watu ambao wana tabia za ugomvi, watu wenye fitna. But there is a word of God in my mouth. Kuna neno la Bwana kwenye kinywa changu. Listen to me carefully. Hilo ni jeshi Mungu amekupa. Amekupa kanisa ambalo even once you look at it, you say, my God, what kind of church is this? Sometimes even some people, they don't understand this church. Sasa hili kanisa, kanisa gani wewe? Watu angalia walivyo wasela wasela wote wahuni wahuni. Hilo ni kanisa ambalo ni mifupa, but there is a word. Marakadoske brandos kefredies. Atukuzwe Mungu ambaye hatuachi yatima kwa kutunyima neno lake. Pamoja na kwamba ametuweka katikati ya bonde la mifupa mikavu, hajatuacha watupu, ametupa neno lake. Ametupa neno lake. Pamoja na kwamba amekupeleka kwenye hiyo familia ambayo haieleweki na umeolewa huko, ukiangalia ni washirikina. I want to tell you, kuna neno kwenye kinywa chako. Pamoja na kwamba amekupeleka kwenye hiyo ofisi ambayo hiyo ofisi haipigagi hatua, I'm here to tell you, kuna neno kwenye kinywa chako. Pamoja na kwamba amekupeleka kwenye hilo kanisa ambalo ukiliangalia halieleweki, there is a word of God in your mouth. Don't fear. Don't fear. Don't fear. Don't fear. Usiogope. Haleluya. Makorabashaka yandele basia. Anasemaje? Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini the problem is haikuwemo pumzi ndani yake. Breast of radius. Angalia mstari wa 9. Anasema ndipo akaniambia, tabiri, prophesy. Marakataya mandele basai. Alichomwambia, you have a word in your mouth, Ezekiel, don't marvel at it. At this moment you have the word in your mouth, prophesy. Yeah, angalia, ndipo akaniambia prophesy, utabirie upepo. Reki dahados kafrehedis. Maana yake at this moment you have authority over the wind. Ayaya karosedi amante lebradias. Sikiliza, biashara yako upepo unapigaga nje tu. Anasema sasa hivi uhai utatokea ndani ya biashara yako. Yeah. Anasema hivi, utabirie upepo, mwanadamu ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kabaye. Kama movie. Ay. I love the word of God kwa sababu lina uzima ndani yake. Peros kebaya, lina uzima ndani yake. When you speak the word, karamantos cardias. Maandiko yanasema ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo, njoo kaya barados. Imagine Ezekiel akiwa amesimama kwenye lile bonde. It is just like a move. He spoke with audacity. He spoke like the way God commanded him to prophesy. Anasema I spoke. Angalia kutoka pendo za pande nne za pande nne, kutoka pande za pepo nne. Pumzi ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Ukaipuzie hii biashara, Sasa kwenye Kiswahili chetu kizuri tungesema ukaipulizie. Ukaipulizie hii miili iliyouawa, hawa watu waliouawa, angalia, wapate kuishi. Angalia mstari wa 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, ikawaingia. Maana yake alisemaje? Upepo wa mashariki, kusini, kaskazini na wapi? Magharibi, njoo mkawaingia watu wao. So that's how he was commanded. Angalia maandiko yanavyosema. Akasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, njoo. It means alikuwa na uwezo wa kukusanya upepo. Kati ya kitu uwezo kukikusanya ni upepo. Labda tafuta baluni upulizie mle upepo ufungie. Umenielewa ninachoongea? Lakini anasema sio kuna vyombo alitumia vyombo vya kukamata upepo, hamna. Anasema aliwekwa pale alafu akaambia auambie upepo come, maana yake kusanyikeni. Remember, yupo kwenye bonde. At that moment anaambia uite upepo njoo. Hey, come on. Upepo uje uingie kwenye biashara yako. Upepo uje uingie kwenye ndoa yako, ndoa iliyokufa. Maana yake at this moment kuna life inatakiwa kuonekana. And I need to prophesy over it. Ninaenda step kwa step kukufundisha kwa sababu unatakiwa ukae kwenye hiyo situation ulionayo. Situation ya familia ulionayo, situation ya ndoa ulionayo, situation ya huduma ulionayo ni mifupa mikavu. Ndoa yako mifupa mikavu imeshakufa. Then you begin to prophesy. Na sasa hivi unaona nyama, angalau unaona kama shape ya mume wako imerudi, shape ya mke wako imerudi, tabia za yule mtoto wako anayesumbua zimeanza kukaa sawa. Maanake at that moment nyama zimetokea. Angalia maandiko yanavyosema, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. So imagine at that moment akaanza kutabiri. Remember, ametabiri kwa kusemaje? Sema njoo. Kuna akaunti ambayo ni mifupa mikavu, haina hata shilingi 10 ya kusingiziwa. Then you need to prophesy over that account. Account yangu, remember, iko na zero account, iko na zero amount. Lakini as I speak now, as a man of God, mpaka mwezi unaishi, account yako itakuwa full of money.
Amen.
Tunapoita upepo toka mashariki, magharibi, huu ni upepo wa fedha. Meroska Brahades. Kama Mungu anaweza kaleta upepo wa uhai ukaingia ndani ya mtu, atashindwaje kuleta upepo wa fedha? Remember, Mungu alikuwa ashindwi. Alitumia upepo kuleta kwale. Kila siku kwale zinadondoka kwenye nyumba za wana wa Israeli. Hapa nje tu zinadondoka. Nasema hivi, pesa zitadondokea kwenye akaunti yako.
Amen.
As I speak from today, money will follow into your account.
Amen.
Kama wewe uamini, mimi nakwambia zinaanza kudondoka leo kwenye akaunti yangu.
Amen.
Zinakuja na mafuriko.
Amen.
I want you to understand it. Angalia uhitaji wako. Angalia kitu gani unakihitaji. Upepo wa mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, vyote vinapatana kuleta fedha kwenye akaunti zako.
Amen.
Nasema hivi, pesa zinakuja in the name of Jesus. Wengine wanasema wewe unajua hauwezi ukaomba pesa zije. Nasema I prophesy as I have been commanded. Nasema pesa zinaingia kwenye akaunti yako. Right now as I speak, I speak money to come.
Amen.
I speak money to come.
Amen.
I speak money to come. I speak millions to come. Right now, money come in Jesus' name.
Amen.
I prophesy money into your account. I prophesy money into your account. I prophesy money in your business. I prophesy money in your business. In the name of Jesus.
I receive.
Maandiko anasema, and I prophesy as I was commanded. Nikatabiri upepo uje, upepo ukaja pamba, upepo ukakuta lisanamu limoja limeingia, limesimama namna hii. Akaunti yako ni lisanamu, halina kitu. Hakuna siku umeenda na kichinjio ukapitisha pale ukachukua pesa kwenye ATM card. Hakuna siku. Today I prophesy to you. Mwezi huu Mungu anakufanyia muujiza.
Amen.
Nasema mwezi huu Mungu anakufanyia muujiza.
Amen.
Within 3 months biashara yako itakuzalia faida isiyo ya kawaida na utakuwa na uwezo wa kuinvest in the name of Jesus. Nasema account yako will never run dry. Will never run dry. Will never run dry. Your account is receiving life. Your body is receiving life. Your body is receiving life. Mwili wako unapokea uhai. Nasema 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 mwili wako unapokea uhai. Akaunti yako inapokea uhai. Uhai wa kifedha. Uhai wa kifedha. Nasema ofisini kuonesha ya kwamba kuna uhai. Saa hii unapokea promotion. Receive your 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 promotion in the name of Jesus.
Amen.
Mataligo barasos. Mandelebra kadies. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia. Pumzi inaingia hiyo. Nasema sasa hii kuna pesa zinaingia kwenye akaunti yako.
Amen.
Hata kunishangaa, nakwambia hivi, kuna pesa zinaingia kwenye akaunti yako. Because angalia, anasema basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia. Nasema afya inaingia kwenye mifupa yako. Yale magonjwa ya mifupa yanaangamia right now. Life in your bones. Life in your bones. Life in your bones. Oh my God. Wakasimama kwa miguu yao. Akaunti yako itasimama. Yeah. Anaongea tena, ndoa yako itasimama.
Amen.
Nasema ofisini unapokea promotion. Ofisini unapokea fedha right now. Jeshi kubwa mno. Millions of money. Mstari wa 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo hili lilikuwa ni taifa, lakini at this moment lilikuwa kama lipo kwenye makaburi. Kama vile ambavyo pesa zako current inaonekana kama zipo kwenye makaburi. Anasema Mungu anasema nitazipandisha. Kaya baratosa taya. Anasema hivi, unaangalia hali ulionayo ni kama upo kwenye makaburi. Anasema but now listen to me, mimi nitabadilisha hiyo hali, nitakupandisha kutoka kwenye makaburi, nitapandisha biashara yako kutoka kwenye makaburi, nitapandisha ndoa yako kutoka kwenye makaburi, nitapandisha huduma yako kutoka kwenye makaburi. Kwenye huu mwezi Januari, nasema vitu vyako vyote vinapanda. Nasema vitu vyako vyote vinaanza kuonekana. Pokea uhai asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Pokea uhai asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Pokea uhai kwenye biashara yako. Pokea uhai kwenye biashara yako. Maandiko yanasema hawa ni watu waliokosa matumaini. Matumaini yaliyokuwa yamepotea. Right now kuna restoration of hope. Kuna restoration of hope. Kuna restoration of hope. Kuna urejesho wa matumaini. Kuna urejesho wa matumaini. Nasema chochote ambacho kilionekana hakiwezekani, from now kinaanza kuwezekana.
Amen.
Biashara yako inawezekana. Ndoa yako inawezekana. Unaona possibility everywhere. Possibility everywhere. Possibility in your business. Possibility in your career. Possibility kwenye ministry. Possibility everywhere. In Jesus name. In Jesus name. Yesu akasema baada ya siku tatu nitafufuka. Baada ya siku tatu. Akaongea possibility even after death, mimi nitatokea. Listen to me. Maandiko yanasema Yesu alitabiri baada ya siku tatu nitafufuka. Baada ya siku tatu nitafufuka. Nasema from now, baada ya masaa 24 afya yako itakuwa perfect. Baada ya masaa 24 akaunti yako itasoma 06. Akaunti yako itasoma 06.
Akaunti yako itasoma 07. Akaunti yako itasoma 08. Akaunti yako itasoma 09. I prophesy to you from now. I prophesy to you right now. Maisha yako yanaenda kubadilika. After 24 hours. After 24 hours, maisha yako yanapokea testimony. Maisha yako yanapokea ushuhuda. Ushuhuda ambao masikio yako yatawasha. Ushuhuda ambao macho yako yatashangaa. Maandiko yanasema mambo haya yalitokea mbele ya macho ya Ezekiel. Nasema mbele ya macho yako mambo haya yatatokea. Nasema utaona akaunti yako ikijaa. Utaona biashara yako wateja wakija. Utaona watu wakilitafuta jina lako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive life in Jesus' name. Kwenye kila eneo la maisha yako receive life. Receive life. Receive life. Miguu yako ambayo inasumbua right now inapokea uhai. Miguu yako ambayo haiwezi kutembea, uko kwenye kitanda, pokea uhai. We mwenye kansa, pokea uhai. We mwenye kansa, pokea uhai. Receive life right now. Receive life right now. Receive life right now. Pokea uhai kwenye mifupa. Pokea uhai kwenye mishipa. Pokea uhai kwenye kila kiungo cha mwili wako. Receive life in Jesus' name. Life in your bones. Life in your bones. Life in your bones. Life in your bones. In Jesus' name. In Jesus' name. Life in your bones. In Jesus' name. Life in your bones. In Jesus' name. Life in your business. Life in your business. Life in your career. Life in your ministry. Huduma yako iliyokuwa inaenda kufa, right now I speak life. I speak life in Jesus' name. Receive life. Receive life in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Mwezi huu utajawa na shuhuda. Mwezi huu utajawa na matumaini. Mwezi huu utajawa na furaha tena. In the name of Jesus. You are blessed. Paza sauti yako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante. Lema rosadia breke jadi paras laske branta yagada raska brada kaya mandele basai rapakata yandele basai ramakata yandele basai resko brata yandele basai laka barasa diamante lebrakai lakataya mandele basai raske brata yanda rabasai rekataya mandele basai roska brata yandele basai mande rebasia laka baratosh lakataya mandele basai makorabasai katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. You are blessed in the name of Jesus. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Na ninataka nikwambie kitu kimoja. When you prophesy, kitu kinachotokea ni uhai. Every moment you prophesy, life come in you. Uhai unakuja kwenye maisha yako. Hata kama umetoka kwenye familia ya kimaskini kiasi gani, don't stop prophesying. Hata kama unaugua kiasi gani, don't stop prophesying. Hata kama una pesa kiasi gani, don't stop prophesying. I want to tell you, there is a miracle that is coming for you. Kuna muujiza unaokuja kwa ajili yako. And I'm so eager to listen to your testimony. Niko hapa ninausubiria ushuhuda wako, because the God of miracle, the God of wonders will do it for you. Na Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu. Na hata acha kufanya mambo makubwa kwako, hata acha kukushangaza, hata acha kukushangaza, hata acha kukushangaza, hata acha kukufurahisha, hata acha kukuchekesha. The God of wonders will do wonders to you, will do great, great and mighty, mighty things to you in Jesus' name. You are blessed beyond the measure. You will testify in Jesus' name. God bless you. Have a nice and glorious day in Jesus' name. Shalom.